Naendelea na utaratibu wa kujibu maswali, na leo naenda kujibu swali la mtu mwingine kwa jina unaloliona hapo, na swali lake linasema hivyo kwamba kaka, naomba kujua majina ya vifaa na kazi zake. Kiukweli ni kwamba vifaa viko vingi, ni vingi vingi vingi, na vinakuwa na kazi tofauti tofauti kulingana na hicho kifaa. Kila kifaa kina kazi yake, na baadhi ya vifaa vinakuwa na kazi aina moja ama mbili ama tatu, lakini pia baadhi ya vifaa vinakuwepo na kazi kulingana na sehemu iliyopo. Ikiwa sehemu fulani kina kazi yake, ikiwa sehemu nyingine kina kazi yake nyingine tofauti. So kwa leo, kwa kwanza nitaanza na vitu ambavyo common, ambavyo kila mtu anatakiwa avijue. Yaani ni vitu ambavyo simple vya kila siku ambavyo mtu anatakiwa avijue. Tukianza kabisa, cha kwanza nikianza na switch. Switch ni ya kuwasha na kuzima. Switch inategemeana na sehemu iliyopo. Basi sehemu iliyopo na umbo lake na muonekano wake itakuwepo, itafanana na hiyo sehemu iliyopo. Lakini kitu chengine ni fuse. Fuse pia kazi yake ni kuvusha umeme kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia kazi yake nyingine ni kwamba yenyewe kama kuna short fuse inakata, inajikata waya, kwamba ndani ya fuse kuna waya mwembamba. Kuna waya mwembamba ambapo huo waya unakata kama kutakuwa kuna short, ndio kazi ya fuse. Mfano kwenye hii circuit, fuse yake hii hapa. Naiona fuse yake hii hapa. Lakini kwenye hii fuse yake hii hapa. Kwa ndo hivyo. Basi niishie hapo, kwa siku nyingine nitaendelea zaidi.